Tunajiamini. Sisi hatuna hadi akitoka sabu kitu kinaingia kitu. Unaona? Yaani akitoka form, akitoka huyu anaingia mzuri. Sisi hatuna mchezaji mbaya cha kwanza Yanga. Kuanzia wachezaji wetu hawa wakubwa paka under 20 zake. Wote wachezaji wetu ni wazuri. Unaona? Kwa hiyo sisi Yanga kwanza tunavyojivunia Yanga. Hakuna mchezaji wa timu yoyote hapa nchini Tanzania kama wachezaji wa Yanga.
Bwana, acha utani.
Ah, wewe. Uniambie kitu wewe unaniambia nini? Unasema Chama sasa na Pacome. Unaweza kufanya kwanza kufanya kitu cha ajabu. Chama kitu cha ajabu kile.
Lakini tunasikia mnamtaka.
Chama tunamtaka labda atakuwa anakaa sababu na mechi atacheza yeye labda atacheza na kaweza kuchukua maana tuseme uweze kufanya hata siku moja akachukua Chama au Chama tuseme yuko Yanga. Alafu ikatokea mechi Yanga akasema kapangwa na Azam, hatuwezi kumweka Chama hata siku moja. Lazima ataanza mkubwa. Yaani haja kuingia dakika 70. Tutamweka sabu. Tunaweka tunasema emergency. Unaona? Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa. Yanga ni Yanga, mimi paka nikakata ule mpira mwenyewe nafurahi.
Kwani nini hasa siri ya mafanikio kwenu wananchi msimu huu? Mmefika nusu fainali ya CRDB, lakini pia mmetoa ubingwa wa NBC Premier League. Kitu gani hasa ambacho ni siri ya Yanga kufanya vizuri msimu huu?
Yaani siri pale iko hivi. Kwanza inatakiwa kitu kimoja. Kocha anakaaje vipi na wachezaji wake? Kocha sio mbaguzi.
Kama kuna timu zina makocha wabaguzi.
Sasa wewe ushamwona kocha anakimbia timu yake mwenyewe?
Kocha gani lakini?
Si Benchika kafanyaje?
Mkataba ule lakini wa makubaliano ya pande zote.
Kavunja mkataba. Kasemaje bora nikafundishe Coastal Union waelewa kuliko kuifundisha timu. Wewe Simba wataona hata ushindana, nikakwambia Simba wakawa wanacheza uwanjani. Mpira ukaenda ukiamua upande wako kwenda kushambuliwa. Unakuta kila mtu kaganda, ni kurudi nyuma hawezi. Yaani kama anasusa yani atajua beki na kipa wake. Unaona kuna nini pale? Ndio mimi mara hata mimi ningekuwa shabiki wa Simba, bora nikashabikia Rede kuliko kushabikia Simba. Simba hamna kitu pale. Tunasemaga imelala hiyo. Hiyo ndio imelala hivyo. Hata chukue Simba sasa hivi na Coastal Union. Coastal Union ni timu.
Lakini kuna wachezaji ambao mnawatamani wa Simba.
Labda pale tukimchukua labda tunamtamani labda Kibu. Kibu anajituma na Che Malone Fondoh basi.
Kibu anaenda kumweka nani benchi pale Yanga?
Kama Kibu kaenda kumweka benchi pale labda anaenda kumweka nani? Nani huyu? Atachukua nafasi hata kidogo ya kwanza kuchukua nafasi yake pale hamna. Hamna baba. Hamna. Tuseme mpe ya kwa jeshi. Kaja kwa ucho jeshi. Labda atachukua labda huyu nani huyu? Nani huyu? Jeshi wetu mmoja. Hata kumpa namba pale baba ngumu. Ngumu sana. Kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Hamna kumpa.
Pengine mmejipanga sasa kuendeleza kile ambacho mmekifanya msimu huu katika msimu unaokuja, maana kuna timu ambazo hazijafanya vizuri zinajipanga huko zilipo.
Yaani msimu unaokuja timu ya kutusisha sisi Yanga. Itatukisa kidogo. Sana sana. Kwa haraka haraka labda niipigie Azam. Labda tuseme Azam kidogo. Lakini kuhusu Simba hamna kitu pale. Wakajipange upya.
Mbio za ufungaji bora zinaelekea ukingoni. Feisal Salum, Aziz Ki Stefano. Kwako ukiachana na kuwa wewe ni shabiki wa Yanga, yupo unampa nafasi kubwa ya kutoa kiatu cha ufungaji bora?
Nampa Aziz Ki.
Kwa nini?
Kwa sababu Aziz Ki pale alipo yenyewe anakitamani cho kiatu. Kwa hata mechi yenyewe ya leo na inakuja tena ya NBC ataforce hata apate hata magoli 4 ya uongozo kwanza. Unaona? Kwa sababu Aziz Ki kamzidi Feisal assist. Kitu kama hicho. Unaona? Ukishangani assist za Aziz Ki zote lazima ziwe na mafanikio. Yaani lazima ziwe na mafanikio. Chache sana ambazo zina mafanikio. Unaona kitu kama hicho eh? Kwa Aziz Ki nadhani ataforce sana mechi ya leo na mechi hiyo zinazofuata.
Pengine
Amzidi Feitoto. Ndio kilichobaki.
Bwana, kwako nataka uniambie kipi ni kikosi chako bora cha msimu huu?
Kikosi bora.
Nataka unipangie kikosi bora cha msimu huu.
Kikosi bora. Kwanza ukishamweka Diarra, ukija huko ukimweka nani huyu? Baka. Pembeni ukimweka ya Jobu. Unaona? Pale katikati kama mwenyewe defender mwenyewe Aucho. Pacome.
Kimalizia Aziz Ki na Musonda. Kule upande wa kule kidogo katikati hapo Okra. Okra unajua ni mchezaji mzuri sana.
Lakini mwalimu ampe nafasi. Na amecheza mechi chache sana.
Nachoshangaa hicho. Yaani Okra ana force afu ana speed. Sawa sawa tunasemaga Okra kama kipindi yuko nani huyu aliondoka Tuisila Kisinda. Yaani ndo kama Okra. Okra kwanza ana speed afu ana force. Japo ana mashuti ya kulenga goli, lakini akibahatisha nzuri baba ni moto tu. Okra ni mchezaji mzuri sana. Na hakati tamaa kokote. Na kingine mchezaji ambaye ana force, yani liwalo na liwe, yani Mzize. Dogo yule mchezaji mzuri sana na force.
Unamuona mbali.
Yaani namuona mbali sana yule. Yaani japo ni mzito lakini akikuacha kwa yani Mzize wa kumlinganisha tena Mbappe. Namuona eh?
Unasema
Mzize ana nguvu na anakimbia.
kwamba Mzize
Unaweza kufanya tena Mbappe. Kwa sababu ana nguvu na anakimbia, akikuacha akakuacha. Labda mfanye fiti na tumkate basi, shughuli imeishia hapo. Naona basi. Kwa Yanga it is a good team. Sasa yani dam dam. Miaka 100 miaka iende, yani mimi Yanga dam dam ni ngoi.
piga wakuu.
Yaani anipigwa niue. Sinaga mbambamba na ile timu. Kwani nikisikia bwana Yanga kapangwa na timu gani mbele huko? Ah, mimi naangalia mpira sikati tamaa. Yanga timu baba.
Yanga wanafurahisha timu gani nje ya nchi?
Ah, baba mimi nakwambia kwa sababu timu naipenda nje ya nchi. Yaani kwa haraka haraka Yanga kufanya tena wanapocheza kama Barcelona. Na zile pasi zao zile zinaonana. Sio kama wenzetu. Kumpigia pasi kasusa. Nini? Sijalipwa hela. Ya nini sasa?
Timu gani?
Unajua makolo.
Bado nishukuru sana.
Asante sana.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja.